Aina mbalimbali za masomo na mafundisho na maarifa mengi sana ya hapa duniani. Huwa tunafundishwa kupambana na maisha, kufocus kwenye maono yako, kufocus kwenye mambo yote ambayo unatarajia kuyaishi kwenye ulimwengu wa maisha yako, lakini pia kupambana na kufocus katika eneo ambalo wewe ulishajidefine kwamba who you are, wewe ni nani katika ulimwengu huu. Ni kweli masomo yote yanafundisha vile, maarifa yote ya hapa duniani yanafundisha vile, lakini pia huwa yanasema kwamba yaliyo maarifa mengi yanahusisha neno hili kwamba fanya yote hayo, lakini ujue kwamba kuna kifo. Maana yake kuna kifo. Kwa hiyo fanya unachokifanya, lakini be aware with death, kuwa tayari na kifo. Sasa mimi nataka nikuletee jambo lingine geni kabisa kwenye maisha yako. Pengine linaweza likawa geni, lakini kwa wewe ambaye unaelewa mafundisho yetu, unaelewa wapi ambapo tuna focus zaidi katika mafundisho haya, wapi ambapo tunalenga ukweli na uhalisia ulipo, wewe unaweza ukawa unaelewa hiki kitu ambacho nakizungumza. Lakini kwa wale ambao ni wageni kabisa, basi nikupe tu habari njema kwamba chaneli hii ina maarifa mazito, mazuri, maarifa muhimu sana ambapo ukiyakosa ni sawa na kwamba unamisi kitu kikubwa sana, yaani unakosa kitu kikubwa sana. Lakini kama utaendelea kuyapata yatakusaidia kwenye maisha yako yote, maisha ya kimwili pamoja na maisha ya kiroho. Basi unaweza ukasubscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, ili ujiunge nasi uendelee kupata mafundisho yetu kila tunapokuwa tukiyatuma, na mafundisho yetu tutakuwa tukiyatuma kila siku. Sasa kitu ambacho nataka nikuambie ni hivi: hautakufa bali utaishi. Lakini pia nataka nikwambie hivi, hautakufa mpaka kusudi lako lililokuleta duniani litimie. Principle ya kimungu huwa iko hivi, naomba unisikilize kwa makini sana. Principle ya kimungu huwa iko hivi: Mungu anapotaka kumleta mwanadamu, Mungu anapotaka kumleta mtu, cha kwanza mtu hawezi akaingia kwenye ulimwengu wa miili. Mtu hawezi akaja kwenye ulimwengu wa miili bila kuwepo kitu kinachoitwa mwili. Kwa hiyo unatakiwa uelewe sasa kwamba kumbe mtu ni mtu na mwili wa mtu ni mwili wa mtu. Mwili wa mtu sio mtu. Mwili wa mtu ni nyumba ya mtu. Kwa hiyo kuna mtu ndani ya mwili wa mtu. Sasa ni sawa tu na soda, ni sawa tu na kinywaji, ukienda kununua, hebu naomba soda hapo. Kwa uhalisia ni hivi, soda sio chupa. Ila wewe unaomba, naomba soda, unachukua mpaka na chupa. Ukishakunywa unasema hebu shika chupa yako, maanake umeshakunywa soda. Ndivyo pia na maisha yalivyo ya mwanadamu. Maanake kuna mtu ndani ya mwili wa mtu. Sasa huyo mtu ndani ya mwili wa mtu hawezi akaja kwenye ulimwengu wa miili, au hawezi akaja duniani bila kuwepo na mwili. Kwa maana nyingine ni hivi, ulimwengu huu wa mwili vyote ni miili, na ulimwengu wa kule wa rohoni ambaye sasa mtu pia ni roho, vyote ni roho. Sasa kule vya rohoni kule ili vije hapa duniani ni lazima vihakikishe kwamba kuna mwili ndo vije duniani. Ni sawa na wewe, labda kama uko mkoa fulani, hauwezi ukaenda mkoa fulani bila kupanda gari, bila kupanda ndege, bila kupanda usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo hata kuja duniani lazima uvae kitu kinaitwa mwili. Sasa unapokuja duniani huku umevaa mwili, maana yake hauji bure bure, ila kuna kitu unabebeshwa. Na hicho kitu unachobebeshwa unawekewa kwamba utakitimiza duniani. Maana yake ni sawa na wewe unaweza ukaenda sehemu fulani, hauendi bure bure tu, ila unaenda kwa sababu kuna jambo fulani unataka kulitimiza. Labda hapo ulipo wewe unapoishi hapo, kuna mambo yamekufanya uishi hapo. Lakini pia marafiki ulionao, kuna vitu ambavyo vilikufanya ukajikuta ni marafiki zako. Lakini pia Kuna sehemu unafanya kazi kwa sababu kuna vitu unatamani kuvifocus. Kuna kitu fulani unakipambania kwenye maisha yako. Kuna kitu unakipambania kwenye maisha yako kwa sababu kuna kitu una focus. Yaani kuna sehemu upo kwa sababu kuna kitu kimekufanya uwe pale. Na ndivyo ilivyo pia mtu anapokuja duniani kuna kitu anakuwa nacho ni mpaka kitimize kwa muda wake wote atakapokuwa duniani, alafu ndipo aondoke duniani. Kwa maana nyingine hicho kitu kinaitwa kusudi. Kwa hiyo kusudi lako ndilo linalo determine, ndilo linalofafanua, ndilo linaloeleza hatima yako ya maisha, kwamba utakuwa nani baadaye, utaishi miaka mingapi, utafanya yapi na yapi, utatakiwa kutimiza mambo fulani, na hayo mambo utakapoyatimiza Mungu anafurahi na kujivuna kwamba amekamilisha kitu alichokuwa amekitarget kupitia wewe. Kwa hiyo Mungu anachofanya, ana target jambo, alafu anapo target jambo anamruhusu mtu aingie ndani ya mwili, na ule mwili watu tu wanatumika kutengeneza mwili. Haijalishi walikuwa ni wazinzi wawili, haijalishi labda ulizaliwa kwa bahati mbaya, haijalishi ni namna gani, ila mwili tu umetengenezwa. Mtu anapiga mahesabu, kwa kusudi hili nililonalo, hebu ngoja ni mtume huyu akashushwe mahali fulani, maisha ya mtwange kisawasawa, yampige, alafu atoke akiwa shupavu, akiwa amekomaa, kwamba atakuwa ameiva, atakuwa ameshiba kupambana na changamoto kalikali, ili sasa awe mkuu katika ulimwengu huu, aweze kutimiza mambo mazito ambayo mimi natarajia. Sasa utakapoyatimiza, Mungu anajivuna kwamba tayari ameshatimiza. Sasa kwa nini nimekwambia hautakufa bali utaishi? Kwa nini nimekwambia hautakufa mpaka utimize kusudi lako duniani? Principle ya kimungu ni hivi: unapokuja duniani kuna kitu umekibeba, unatakiwa ukigundue, alafu ukiishi. Baada ya kukiishi ukifanye, utimize yale yote ambayo yanahusiana na hicho kitu, yanahusiana na hilo kusudi. Ukishatimiza tu, manake safari yako umeimaliza. Na ndio maana kama ulishawahi kuwakuta watu, mwendo ameumaliza salama, mwendo ameumaliza, sio mwendo tu wa bure bure, kusudi ulilokuwa unaliishi umelitekeleza na mwendo ukaumaliza salama, na ndio maana unaondoka duniani. Sasa wewe kama uko aware na kufa, yani uko tayari kufa, unapambana pambana lakini uko tayari kufa, kuna shida unayo. Unatakiwa ujue hivi, kuna kusudi unalo dunia, kuna kusudi unalo ndani yako, unatakiwa uliishi, na ukishaliishi utimize, na ukishatimiza ndipo uondoke duniani. Kama utatimiza, muombe Mungu akuongezee hata miaka. Kama muda uliopewa na Mungu kwamba huyu jamaa nimemweka duniani kwa muda wa miaka fulani, kusudi tayari litakuwa limeshatimizwa. Kama muda ule ambao ulipangiwa na Mungu umeutumia vibaya, unaweza ukaongea na Mungu, mwambie, muombe msamaha, omba toba, omba rehema, Mungu atakusaidia. Lakini pia amini, hautakufa mpaka kusudi litimie. Kataa kufa kwa jina la Yesu. Kataa kufa, kataa kufa. Usitembee unawazawaza kifo. Kataa kufa. Kuna kusudi unalo duniani, kuna sehemu unatakiwa kwenda, kuna mahali unatakiwa kwenda, kuna vitu unatakiwa kuvifanya, kuna watu wanatakiwa wanakutegemea wewe, kuna kizazi chako kinakusubiri, kuna sehemu unatakiwa kufiti mambo fulani ya kimungu. Ebu kataa, kataa kufa kabla ya wakati wako. Kuna premature death, zikatae. Kataa michoro ya vifo, michoro ya kikuzimu ya vifo. Kataa, kataa, kataa. Wewe hautakufa mpaka utimize kusudi ambalo limepangwa. Hata kama watu watakufanyia figisu namna gani, kataa hiyo mitego. Mwambie Mungu akuepushe na mitego. Watu wanaweza wakakufanyia figisu wakakuondoa ulimwenguni. Mipango ya kuzimu inaweza ikafanya figisu ukaondoka ulimwenguni. Mipango ya kuzimu inaweza ikakufanyia figisu ukaenda kutumikishwa mahali. Hizo tunaita ramani zilizopindishwa za hatima yako, au tunaita premature death, kama ni vifo vya kabla wakati wako. Kwa hiyo kataa mpaka wakati wako ambao Mungu amekuumba nao akakuleta duniani utimie.
Health Life to You. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi uendelee kusikiliza mafundisho yetu kila tunapokuwa tukiyatuma.